Salamu wapendwa, I hope mko poa. Karibu jikoni tuandae mikate au scones au buns, vyovyote vile utakavyoweza kuiita, ila ni milaini sana na ni mitamu. Utachukua unga kilo 1 kama hivyo, utachukua maziwa kikombe kimoja na nusu, utachukua sukari vijiko 2, kisha utachukua mayai mawili, utakuwa na chumvi kijiko kidogo cha chai, utatumia pia siagi vijiko 2. Na bila kusahau utakuwa na mafuta ya kupikia na maji vikombe 3. Yes, haya maji unaweza ukachukua yakawa vuguvugu kiasi tu, yani yasiwe ya moto, yawe ya uvuguvugu, na hamira vijiko 2. Utachukua maji yako yale uvuguvugu kiasi, utaweka hamira, utaweka na sukari vijiko vile 2 au kimoja na nusu. Baada ya hapo utaongeza mafuta na kufunika na kuweka kando. Hapa tunafanya ili kuactivate ile hamira. Baada ya hapo utachukua unga, utatia ile maziwa yote pamoja na chumvi, kisha changanya vizuri. Ukiitizama hamira ukiona imesha kuwa activated, utachukua ile mayai mawili, utachanganya na hamira vizuri kama hivyo ninavyofanya hapo katika video. Baada ya hapo utachukua vile vitu vyako vikavu, nikimaanisha ule mchanganyiko wa unga, maziwa pamoja na chumvi, kisha utatia ule mchanganyiko wa hamira na yai. Baada ya hapo utaanza kukanda unga wako. Mpendwa, kama ninavyowaambia kila leo kila mara kwamba jikoni hakuhitaji haraka. Na siri ya kupata hizi bansi nzuri na ziwe laini ni ukandaji wako pia. Na maji unaweza ukawa unaendelea kuongeza kidogo kidogo. Sijui kama utakuwa umetumia unga wa aina gani, ila hakikisha unga wako unakuwa mlaini vizuri. Unga ukishashikana hivyo unaweza ukahamishia katika counter, chukua ile siagi, paka kwenye eneo lako la kazi, kisha tia unga na endelea kuusukuma au kuuponda. Na haukatazwi kutumia mashine. Kama una mashine, tumia mashine. Kuna wakina sisi, yani regardless una mashine una nini, ila unapenda kushika unga kwa mkono. Mimi huwa napenda kukanda unga wangu kwa mkono kama hivyo unavyoona. Ukishakamilika kama hivyo, chukua chombo chako, paka mafuta, utie unga wako na funika, uwache kwa muda wa dakika 45 hivi au hadi uji double size kama hivyo ulivyoona hapo katika video. Baada ya hapo utapakaza mafuta kwenye eneo lako la kazi kama hivyo, utaweka unga na kuukanda kidogo kwa muda kama dakika 2 hivi hadi 3. Kisha utaanza kugawa madonge. Kwa unga huu mimi nilipata madonge 16. Unaweza ukapata mengi zaidi au machache zaidi, ila mimi niliona 16 itakuwa moderate. Pia utafanya wewe vile unavyoona ni sahihi kwa upande wako au unataka kwa kiasi gani. Na pia kama unataka upate madonge ambayo yana uwiano yalolingana vizuri, unaweza ukatumia mizani ile ndogo ya jikoni. Ila mimi nilipenda kukisia tu ili nifanye haraka haraka nimalize. Ila kama unaweza una mizani, unaweza ukapima na ukapata madonge yako ambayo yana uwiano. Utatengeneza madonge yako vizuri kama hivyo. Baada ya hapo utayafanya hivyo kama mimi nilivyofanya. Kisha utachukua vyombo vyako vya kubekia. Mimi nilitumia bakuli 2 za kubekia kama hivyo. Unapaka mafuta kisha unarejea yale madonge. Utapaka mafuta chini, sio lazima sana, ila ili unga usinatenate utapaka mafuta chini kama hivyo nilivyofanya hapo. Kisha utautapanya unga nifanyavyo hapo. Unaweza ukatumia kisukumio kile cha chapati, ila kama unapenda pia unaweza ukatumia mikono kama hivyo. Kuwa mwangalifu, fanya taratibu, utapanya unga wako kama hivyo, kisha ufunge au uroll, uzungushe hivyo unavyofanya hapo. Ukishauzungusha, hakikisha ile sehemu ya chini ambayo ndio inamalizia kufunga ndio unaweka chini kwenye chombo chako cha kuokea. Kama hivyo mimi ninavyofanya hivyo, kama ulivyoona hapo. Kwa kila chombo kimoja mimi niliweka madonge 8. Nilipomaliza kuyafunga, unachukua mayai, unaweza ukatumia zima au kiini. Mimi huwa napenda kutumia kiini cha yai ili nipate rangi nzuri sana kwenye hizi buns. Kwa hiyo nilichukua viini vya yai kama viwili hivi, nikaviandaa vizuri, kisha nikaanza kupakaza kwa juu kama unavyoona hapo. Nilipakaza buns zote.
Vizuri kabisa. Kisha nikachukua ufuta nikanyunyiza juu. Yaani ufuta unaongeza ladha hivi, alafu pia unafanya bansi zako zinakuwa presentable. Kama hauna ufuta unaweza ukawacha tu ukazioka kama zilivyo. Mpendwa, usisahau kupreheat jiko lako akati ndio unaandaa hivi. Mimi nilipreheat kwa muda dakika 10 na pia niliweka moto takriban 180 hivi na nikachoma kwa muda wa dakika 45 hadi 50, inategemea na ukali wa moto wa jiko lako kama unavyoona hapo. Na baada ya kama dakika 45 hivi bansi zangu zilikuwa ziko tayari. Hizi bansi ni nzuri, ni laini, ni tamu, zina harufu nzuri mno. Yaani sijui niwaambieje wapendwa, ila kama hii recipe umeielewa, hebu jaribu kuifanya na amini hautojutia. Yaani utapenda. Unaweza ukanywa kwa chai ya jioni au hata ukatumia kwa ajili ya chai ya asubuhi. Yaani ni tamu mno, yaani ni 10 over 10 minus nothing. Ikishakamilika ikiwa vile vile ya moto, basi pakaza mafuta au unaweza ukapakaza siagi yako kama hivyo unavyoona hapo. Yaani yalikuwa ni matamu mno na harufu, yani nyumba nzima mpaka kwa jirani, kama mnakaa karibu karibu watasikia harufu. Mpendwa, kama umependa hii recipe usisite kujaribu na utaenjoy mno. Pia usisahau ku like, kushare, kucomment kama una swali lolote pamoja na kusubscribe. Hadi wakati mwingine tena tukijaliwa uzima, nitawapa recipe mpya. Nawapenda sana. Shukran.